Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa taarifa ya majambazi watatu ambao wameuawa kwenye tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha iliyotokea mnamo tarehe 31 mwezi huu wa saba majira ya saa 3 usiku huko eneo la kijiji cha Kigendeka, eneo la Kumshindo, walipokuwa wanataka kuteka magari barabarani. Kwamba Jeshi la Polisi mkoani Kagera linapenda kutoa taarifa ya mafanikio ya kukamata silaha moja aina ya AK47, magazini moja ikiwa na risasi 10, silaha za jadi na bunduki moja iliyotengenezwa kienyeji ambayo ni bandia, mapanga panga moja, marungu matatu na visu viwili katika tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha barabara ya Kibondo Kasulu. Ni kwamba tarehe 31 mwezi wa 7 2025 muda wa saa 3 usiku huko eneo la Kumshindu katika jiji la Kigendeka wilaya ya Kibondo mkoa wa Kigoma, askari polisi wakiwa katika doria ya kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu walibaini tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha baada ya majibizano ya risasi baina ya askari polisi na majambazi waliokuwa wamefunga barabara kwa nia ya kuteka magari. Na katika majibizano hayo majambazi watatu waliuawa pale pale ambao bado hawajatambulika, na katika tukio hilo kama nilivyoeleza mwanzo, kuna silaha kama mtakavyoona hapo SMG na risasi 10 iliweza kupatikana pamoja na silaha bandia limetengenezwa kienyeji ambalo linatumia risasi pamoja na mapanga kama hivyo. Majambazi hao ambao waliuawa eneo la tukio, miili yao imehifadhiwa hospitali ya wilaya Kibondo ni kwa ajili ya uchunguzi na utambuzi. Jeshi la Polisi Kigoma linaendelea kuwaomba wananchi kufanya shughuli halali za kujiingizia kipato zinazotambulika kwa mujibu wa sheria, na tutaendelea kuchukua hatua za kisheria kwa watu wanaojihusisha na uhalifu, ukiwemo uhalifu huu wa unyang'anyi. Na kwa kweli tuko serious na tutahakikisha kwamba, kwa sababu kwenye tukio hilo kuna watu waliokimbia, tutawafuatilia. Na ninachoomba kwa wananchi waendelee kutupa taarifa. Taarifa watakazotupa tutazifanyia kazi na tutahakikisha kwamba hali ya mkoa inakuwa shwari kabisa.
Kipindi cha hivi karibuni kulikuwa kuna utulivu fulani ambapo hali ya utekaji na vitendo vya uhalifu vilikuwa vimekoma. Na sasa vimeanza. Labda mikakati kwa ujumla ya Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma ni ipi mikakati mlionayo mpaka sasa kuhakikisha
Kama nilivyosema awali, ni kweli muda mrefu tumekaa tuko na amani ya kutosha na matukio hayo yalikuwa kama yameshapotea. Lakini kuanzia ile tukio la tarehe 12 wa saba la utekaji pale barabarani, tuliingiza vikosi vyetu, vikundi vyetu viko kazini, vikundi vya makachero wa kuzuia unyang'anyi wako kazini, na sisi sote tuko kazini kuhakikisha kwamba matukio haya yanakoma. Na ndio maana hili jaribio hili limeshindikana kwa sababu tuko kazini, na tunachowaomba tu wananchi washirikiane na sisi kwa kutupa taarifa tu, sisi tutaendelea na kazi, na ndio wathibitishia lile lilikuwa la mwisho, na tutaendelea. Hatuwezi kulala mpaka tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanakaa kwa usalama. Na kwa sasa hivi kwa kweli wala wasiwe na wasiwasi, kwa sababu tunaendelea vizuri. Ukiwa usiku unaiona kwamba iko sawa sawa, unaweza kadhani kwamba ni bunduki halisi, lakini ni bandia imetengenezwa tu. Hata hii ni na risasi wao wanachomeka hapa, alafu wanavuta na manati, ikipiga inaonekana kama imepiga, lakini hii ni bandia. Hizi risasi nilizosema ni hizi hapa pamoja na marungu. Kwanza anasema wananchi wasiwe na hofu ya kutoa taarifa, na kama ana hofu ya kutoa taarifa kwa polisi, viongozi, nchi hii ina mfumo mzuri wa uongozi.
Tuna viongozi kuanzia mwenyekiti wa mtaa na kitongoji, yule ni kiongozi, anaweza pia akapewa taarifa, atazifikisha zinavyopaswa. Tuna uongozi, mwenyekiti wa kijiji, tuna mtendaji, tuna tarafa pale, afisa tarafa, tunapaka kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Yaani viongozi hao wote, kama umeshindwa kutoa polisi, unaweza ukatoa kule na wale watazifanyia kazi, zitafika kwetu, tutazifanyia kazi. Kwa hiyo nawaomba kabisa wananchi, hiyo habari ya kuwa na hofu ya kutoa taarifa haipo. Watoe taarifa hata kwetu sisi wenyewe, lakini viongozi wapo, nchi ina mfumo mzuri. Kwa hiyo tuendelee kupeana taarifa. Ni taarifa hizi ndio zinatusaidia kufanya nini? Kudhibiti matukio kama haya. Na tunawashukuru wanatoa. Sasa hiyo hofu mimi sijaiona, kwa sababu hata hizi taarifa tunazopata mafanikio, tunapata mafanikio kutokana na taarifa za raia wema.
Sawa.
Nifurahia jeshi la polisi la Tanzania, hasa la kwetu la Kibondo, linafanya kazi bora. Ninafurahia sana na ninawatakia maisha mema, waendelee kufanya mazingira ambayo ni mazuri. Kwanza mimi namshukuru RPC, namshukuru mkuu wa wilaya, wanajitahidi sana.
Kwa taarifa kwa jeshi la polisi, tungeomba wananchi, yani elimu itolewe kwa kila mwananchi, afu jeshi la polisi lijitahidi linapoenda kutafuta taarifa, au mapolisi wajitahidi wanapokuwa na jamii, wajue kabisa kwamba wao ni walinzi wa jamii, sio watu wa vitisho kwa jamii iliyowaajiri. Umenielewa?
Ndio.
Yaani wajitahidi kutoa elimu kama hivi tunavyoongea, waongee na jamii inayohusika, mazingira mazuri ya wananchi kutoa taarifa juu ya wahalifu. Acha ujambazi tu, hata ili wimbi la kupeana sumu mitaani, ni kwamba kazi yao itaenda vizuri. Lakini anapoenda kwa mwananchi aongee naye kama jamii, hususa hawa mapolisi ni vijana ambao sisi ndo tumefanyaje, Tumewadoneti kwenye nini, kwenye fandi ya kusoma.
Kama jamii, tumewalea.
Unanielewa?